Tunashukuru Mungu mchezo umeisha salama kwa kupoteza kwa magoli 3-0. Kipindi cha pili tuliingia na game plan, kipindi cha kwanza tuliingia na game plan nzuri, tukaweza kuwakamata Yanga mpaka dakika 45 tuka sare ya 0-0. Lakini kipindi cha pili wachezaji waliingia wakapoteza umakini kidogo, ndicho ambacho kimetuadhibu kwenye mchezo wa leo.
Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu au?
Labda kocha, ungetuambia ni kipi ambacho leo Yanga wamewazidi hadi kupoteza, kwa sababu mnawafahamu vizuri na mmeanza vizuri kama ulivyosema, lakini leo kupoteza kwa magoli mengi. Sasa waliwazidi wapi labda?
Kikubwa tulifanya makosa. Tulifanya makosa ambayo yametuadhibu. Wachezaji waliingia kipindi cha pili umakini ukapungua kidogo. Ndicho ambacho Yanga amekitumia na kutuadhibu sisi.
Swali?
Mnakwenda kukutana na KMC baada ya mechi hii, kwa matokeo haya ambayo mmeyapata, na mmesema leo ndio mnaanza ligi, kwa matokeo haya ambayo mmeyapata, mnafikiri huo mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Kikubwa mchezo wa KMC hauwezi kuwa kama mchezo wa leo. Kwa hiyo tutaingia na mkakati wetu mwingine kwa ajili ya mechi ya KMC. Mechi ya leo tunasahau yaliyopita, tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa KMC. Kwa hiyo tutaingia na game plan yetu, tuone tunafanyaje katika mchezo wa KMC ili tuweze kupata matokeo.
Nimaliza. Asante mwalimu.
Asante.